Azam wamepata kipimo ambacho kimeonyesha uhalisia wa ubora walionao, kwa maana kwamba hii level ya Wydad Casablanca ndio level ambayo ataenda kukutana nayo kwenye Champions League. Na tukumbushane tu kwamba hii ni Wydad ambayo inawezekana Rulani Mokwena bado hajapata kikosi chake kile ambacho anakihitaji. Hii ni timu ambayo imefanya mabadiliko kwenye benchi la ufundi, lakini pia hivi sasa tunafahamu kwamba madirisha ya usajili yako wazi, ingawa Wydad walikuwa na bani ya kuto kusajili, na nilikuwa nafuatilia ni kwamba tayari Rulani Mokwena kuna baadhi ya wachezaji ambao ameshaanza kuonyesha kuwataka. Pale Esperance de Tunis kuna mchezaji ambaye tayari ameshaanza kutajwa na mhitaji, lakini pia kwenye kikosi chake cha Mamelodi Sundowns ambako ametoka kuna baadhi ya nyota ambao pia inatajwa kwamba ameanza kuwa pointi, na mmoja kati yao ni pamoja na kiungo Teboho Mokoena ambaye yeye anahitaji kwenda kufanya naye kazi. Sasa kama biashara inaweza kufanyika na ikafanikiwa, ina maana kwamba kikosi ama sura ya kikosi cha Wydad Casablanca ambayo tunaiona hii imeshindwa kufanya vizuri kwenye msimu uliopita, kuja msimu ujao watakuwa na kikosi bora zaidi ya hiki ambacho tunakiona sasa. Hiki kikosi walichonacho ambacho pengine hakijafanyiwa maboresho ndio hiki kikosi ambacho kimeenda kumfunga Azam FC mabao 4-1. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba Azam wanapaswa kujiuliza kuhusiana na level alionayo na aina ya mashindano ambayo wanaenda kuyaendea. Kumbuka Azam ukitazama kikosi chao kama ambavyo umekitaja hapo ndani, ni kikosi ambacho unaweza kusema ni kama vile best 11 ya Azam FC kwa wachezaji ambao tayari tumesha kuisha kuwaona na maingizo ambayo tulikuwa tunatarajia, kwa sababu eneo la ushambuliaji msimu uliopita Azam walikuwa na kama na changamoto baada ya Prince Dube kuondoka, tulikuwa tunaona kwamba ni kama vile walikuwa wanakosa out and out strike. Tulikuwa tunaona kwamba wanamtumia, wanajaribu kucheza na false nine. Kuna sometimes ulikuwa unamuona Kipre Junior akiwa anacheza kwenye eneo hilo na vitu vingine kama hivyo, ingawa unasema outstanding performer wa kikosi chao kwa maana kwenye eneo la ufungaji alikuwa ni Faisal Salum ambaye anatokea zaidi kwenye eneo la kiungo. Sasa msimu huu wamemleta Junior Blanco, mchezaji ambaye huko alipotoka amewahi pia kuwa top scorer, kwa maana kwamba msimu uliopita alikuwa top scorer kwenye division 2, kwa maana ligi ya daraja la pili alikotoka.
Alifunga mabao 16.
Kwa hiyo amekuwa top scorer. Kwa hiyo huyu ni mchezaji ambaye unamtarajia anakuja kuingia kwenye kikosi moja kwa moja kwa asilimia kubwa, na bahati nzuri ni kwamba alipofika kwenye michezo ya awali ya pre-season tumeona akiwa anawasha moto, amefunga almost karibu michezo hiyo ambayo ameenda kucheza.
Katika michezo mitatu amefunga mabao matatu.
Kwa hiyo kwenye hiyo michezo yake unaona kwamba amefanikiwa tayari kufunga mabao matatu kwenye hiyo michezo. Unaona ni mchezaji ambaye anakuja kuingia kwenye kikosi moja kwa moja. Siku ya jana ndo sehemu ya mabadiliko ambayo umeliona limeingia kwenye kikosi. Kwa hiyo hiki ni kikosi bora cha Azam FC kwa maana ya wale wachezaji wanaoanza. Azam wamefungwa mabao 4-1 wakiwa na kikosi bora ndani ya uwanja. Sijui unaelewa.
Ndio.
Kwa hiyo picha ya Azam FC inakuonyesha yes, na wamekutana na timu bora by the way.
Na wamekutana na timu bora pia.
Kwa hiyo inakuonyesha kwamba picha ya kikosi walichonacho bado ni kama haijitoshelezi kuelekea kwenye Champions League, au kuna vitu ambavyo havijakaa sawa kuelekea kwenye Champions League.